There's no way. That's why one of my sister alikuja akanambia kitu kama hichi ama kitendo kama hichi, either ni mkeo ama ni mmeo ama mnazini, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe sote, either mnazini, hakuna haja ile simu ikae pale, kwa sababu ile simu inakaa pale kwa sababu gani? Ile kamera inakaa pale kwa minajili gani? Why are you doing that? Why are you recording? First of all, tuanze kujiuliza hilo swali, kwa nini? Yani hizi kesi tumeongea mara 20, mara 100. How many influencers wamekuja wameambia watu don't record that. Ladies and gentlemen, siku zote nasema ya kwamba hakuna aliyekuwa mkamilifu kwenye hii dunia. Kila mtu ana mapungufu yake kwenye hii dunia, na kila mtu yaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili aweze kusamehewa yale makosa aliyoyafanya kwa siri ama aliyoyafanya hadharani. Na mimi na wewe kila siku uchao tunamwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutusamehe makosa yetu ambayo tumeyafanya hapa duniani. Lakini sasa endapo baadhi yetu tutaamua ya kwamba yale makosa tunayoyafanya tuna lazima tuyaeke pale pale ili yasiweze kusahaulika ama tusiweze kuyasahau yawe pale. Nataka nikuulize swali wewe kama wewe, achana na swali lingine, acha nikuulize swali wewe kama wewe binadamu, mtu ambaye amekukosea na lile kosa alikukosea bado hajalirekebisha ama bado liko pale pale, je, utaendelea kumsamehe baada ya kwamba ushamsamehe tayari, ama utamkashifu tena mara ya pili kwa sababu amekukosea, lakini lile kosa alilolikosea bado liko pale pale, hajalirekebisha ama hajalitoa, at least lisionekane machoni mwa watu wengine? Leo basi after kukueleza hivyo, nataka kuongelea hichi kisa cha mwanaume kutoka Saudi Arabia na msichana kutoka Saudi Arabia. Najua Yesu alichokifanya sio sahihi na alichokifanya sio sawa na alichokifanya hakistahili hata mimi nikilete mbele yako tukiongelelee, lakini nataka tufunze ama tujifunze funzo kutokana na kile kilichotokea. Aha. Hii video bana, nilitumiwa video jana jioni, that is by the time I was from my duty sessions, nikaambiwa kwamba kuna kijana fulani ambaye ametoka Saudi Arabia ambaye alikuwa yafanya mapenzi, yani ngono, kujuamiana na msichana mwingine ambaye pia yuko ndani ya Saudi Arabia, na huyu msichana alikuwa ni Kemboi na ni msichana ambaye ameoleka Kenya, ni msichana mwenye mme wake, ni msichana mwenye mtoto wake nyumbani. Ndio basi akawa sijui nitasemaje, lakini akawa anafanya mapenzi na huyu kijana, na si kufanya mapenzi peke yake, lakini wakawa wana rekodi, yani huyu kijana akawa anamrekodi huyu msichana uchi vile alivyozaliwa, akitingisha mauno ama akijiridhisha mwa mapenzi na huyu kijana. Sasa tatizo ni kwamba huyu msichana aliona kabisa kwamba huyu kijana ni record, aliona kabisa huyu kijana ameshika simu ya rekodi video, na mvulana naye pia sura yake akajionyesha kabisa kwamba yeye ya record makusudi akijua ya record. Tatizo kubwa ni kwamba msichana naye pia hakukataa ama hakumkataza huyu kijana kumwambia kwamba tafadhali usinirekodi, na huyu kijana naye pia hakujitoa ile sura ati aonekane kambe kama mimi namrekodi huyu msichana peke yake, mimi sitaki kujirekodi. Alihakikisha kwamba sura yake iko pale ndani, naye mwenyewe pia vile vile naye pia yuko pale ndani, na akamrekodi huyu kijana maskini, ama huyu kijana akamrekodi huyu msichana, wote walirekodiana, nitasema kiukweli. Na baadaye hizo video zikavuja kila mahali, zinaenea, zinasambaa kila mahali, na baadaye kuna video nyingine nayo pia ikasambazwa, the same person akirekodiwa, ni kijana huyo mvulana akirekodiwa na huyo msichana wakati yajishikashika uume wake akichat na simu yake, mwanamke yuko hapo, baada ya kwamba washamaliza kujamiana ama washamaliza kufanya kile kituko alichokuwa anakifanya. Na kwa sababu video inaonyesha wazi kabisa kwamba wamefanya kile kituko hata bila kutumia protection ama bila kutumia, nitasemaje, bila kutumia kinga, kumaanisha huyu msichana alifanya ile kitu kama kurisk maisha yake. Na swali zito ambalo nilikuwa najiuliza jana after kutumia hii video, kwa sababu niliangalia ikashinda, nilishindwa kumaliza kuangalia hiyo video kwa sababu ni huruma msichana ambaye utajua kabisa huyu ni mamake mtu fulani, na ile video yake sasa iko kwenye mitandao kila mahali inasambaa, alafu ni mtu ambaye ni bibi ya mtu fulani as well pia, na sio video ya kwanza ya huyu msichana kusambaa, na huyu kijana naye pia sio mara ya kwanza naye pia kuhit kwenye mitandao ya kijamii kwa masuala kama haya. Mi sana sana sitaki kuingililia story as in sitaki kumwingilia kati niseme kijana na makosa ama mvulana na makosa ama msichana na makosa, but what I want to say ni wote wako na makosa, that is first. Kuanzia hilo tendo alilolifanya, Ni si sawa, kwa sababu kijana yule sio mke wake, na huyu msichana naye pia yule sio mume wake. Na isitoshe hawa hawajakuja kwa pamoja kuidhinisha kwamba ni mtu na mume wake. Msichana ako na mume wake Kenya, kulingana na ile story ya uhakika niliyoipata, na ako na watoto wake, ana familia yake kwa ujumla. Na mpaka sasa hatujajua kama yule mume wake ile video amepatana nayo ama hajapatana nayo, na je atakuja atapatana nayo ama hatakuja apatana nayo, na je akipatana nayo ni hatua gani atakayoichukua mbele ya mkewe au mbele ya huyu kijana wake. Kiukweli once ukianza kujiuliza maswali kichwa kitaanza kuuma, kwa sababu ukianza kufikiria huyu ni msichana ambaye na alikuwa na shanga za kiuno, sijui shanga za kiuno nzito wapi ya Rabi stara. Ni wanawake ambao mko Saudi Arabia, wajua watu wengi ambao wako Kenya wanafikiria kambe kama mwanamke akisafiri akienda Saudi Arabia sana sana wao yuenda kule kufanya kazi na wengi wao wamefungiwa. Kitu ambacho mmekuja kutuaminisha sasa hii ni kwamba kuna vituko vingi ambavyo vinaendelea huko chini ya maji ambavyo sisi hatuvijui. Ndio maana masuala kama haya haya baadaye mwisho wa siku tunakuja tunasikia mwanamke amezalia Saudi Arabia, mwanamke amefanyika hivi na hivi Saudi Arabia, mwanamke sijui, a lot of cases you are getting from there. Mara mmepigana mmeuana just because of these fake stories na shit stories ambazo tunazisikia. Kumbe kuna visanga ambavyo mwavifanya nyinyi ambao mmevificha chini ya maji ambavyo sisi huku hatuvijui wala hatuvifahamu. Kiukweli, you guys, you need to change, because all those people who have traveled to that country, wengi wao ambao wameacha famili zao nyumbani, many people back home there, they think ama whatever it's there in their mind, wanajua kabisa nyinyi mmeenda kutafutia maokoto na hizo story zote hawazijui. That's why unapata sana sana watu ama wapenzi ama familia ambazo wamekuja wameona mke na mme, sana sana they don't see it as the big deal kuchukua msichana wake kumpeleka Uarabuni, kwa sababu yajua huyu akienda Uarabuni msichana wangu kule atakuwa safe, hakuna kitu cha, lakini hakuna ukorokora wote ambao utafanyika kule. Na most of people walikuwa wanafikiria kwamba hizi story sana sana zinapatikana Qatar, kwa sababu Qatar is a free country. Saudia iko strictly in a way that msichana haruhusiwi kuzunguka. Kitu ambacho tumekuja tumeshtukizia kwa mara ya pili tena ni kwamba wako wale ambao wanakimbia ndani ya nyumba zao, wanafanya kazi nje, ambao ni makemboi, wanapata maokoto yao, lakini baadaye once wakishakuwa free, vile vituko ambavyo wanavifanya, hata afadhali mara 50 yule ambaye ameketi ndani ya nyumba. So you guys, please, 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 kile kituko ambacho mnavifanya, na acha nikwambie, baya ni baya, lakini likishatokea tayari labidi tulitatue, na kwa sababu kini zinaa kiukweli hakuna mtu ambaye yakubaliana nayo na ni dhambi. Mwenyezi Mungu awasaidie hawa vijana waweze kurudi kwake na kuomba msamaha, na yeye pia atawasamea, kwa sababu Mwenyezi Mungu yasamea makosa yote makubwa na madogo, lakini endapo utakubali kuomba huo msamaha kwake Mwenyezi Mungu, basi atakusamea. Na niongeze kusema kwamba siri ni ya mtu mmoja siku zote. Once wewe na mpenzi wako mkiamua kufanya jambo kama hili, aidha mkeo ama mmeo halali, ukiona ana record ama wewe unataka kurecord, uanze kujiuliza why are you recording, ama kitu gani ambacho kinakufanya unataka kurecord, ni nini hiyo kitu ambacho unafanya una record? Hakuna sababu yoyote ya msingi ambayo inaweza kafanya mtu akakurekodi wewe ukiwa uchi ama akifanya mapenzi. There's no way. That's why one of my sister alikuja akanambia kitu kama hichi ama kitendo kama hichi, either ni mkeo ama ni mmeo ama mnazini, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe sote, either mnazini, hakuna haja ile simu ikae pale, kwa sababu ile simu inakaa pale kwa sababu gani? Ile kamera inakaa pale kwa minajili gani? Why are you doing that? Why are you recording? First of all, tuanze kujiuliza hilo swali, kwa nini? Yani hizi kesi tumeongea mara 20, mara 100. How many influencers wamekuja wameambia watu don't record that thing? Watu wangapi wamesema hicho kitu kina sura mbaya, usirekodie mtu hata kumsambazia, don't do it at all. But kelele ni gita wapigia mbuzi, yaingia hapa yatoka na huku, asikia UKG ongea ujinga gani, wajui venye iko na raha. Raha gani? Are you going to concentrate on that issue ama are you going to concentrate on the video shooting? Why you video shooting? Huyo ni mtu wako, huyo kama ni mme wako ama ni mke wako, huyo ni halali yako, ni mtu ambaye at any time ukimtaka lazima akupatie ama lazima mpatane. Kwa nini urecord? Na ukirecord ukishaangalia kama uko na yeye, ni kujiumiza unajiumiza ama ni furaha unapata furaha? Have you asked yourself such questions? Ni nini hiyo ambayo hamsikii? Ni nini hiyo ambayo inakufanya mpaka unajiona kichwa ngumu in a way that naona let me record the video? What for? Hata unajitetea ama ujitetee useme si mimi nilivujisha video ama ni mtu fulani alivujisha video ama simu yangu iliuzwa, simu yangu ilifanyika hivi na hivi, sijui simu zangu But why have you recorded? Ni nini ilikufanya ukarekodi? Mpaka msichana maskini asema, mbona nirekodi mimi peke yangu, wewe hujirekodi? But kumaanisha ulikuwa wakubali urekodiwe, lakini una lazima mjirekodi mkiwa nyote. For what purpose? Ili iweje? Kwa mfano, ili iweje? Kama mnafanya mazambi, mwataka hiyo mazambi yabaki pale. Unajua kuna kitu ambacho mimi nasema, that's why sometimes tunasema we have to be very careful with these digital platforms, kwa sababu kuna jambo fulani ambalo utalifanya kiukweli kabisa, baadaye ukija ukishika simu yako ama laptop yako ukiangalia hivi, utaona kabisa da, hapa nimemkosea Mwenyezi Mungu kwa hichi kitendo nilichokifanya hapa, Mwenyezi Mungu nisamehe. Alafu unachukua hiyo video tatata unaifuta, hiyo story inaisha. Unajua kabisa hapa Mwenyezi Mungu ukiendelea kumuomba atanisamea. Lakini video imesambaa kila mahali. Okay, yes, Mwenyezi Mungu anasamea makosa yote makubwa na madogo, nasema yes. But again, ujue wewe uko na family, ujue wewe uko na family yako wewe mwenyewe personal, na ile familia yako kubwa ambayo iko kule nje. Uko na marafiki, uko na mandugu na majamaa kama tunavyosema. Je, wakiona na zile video, sura yako utaweka wapi? That's why some of the people, hata tulipata msichana mwingine kutoka Dubai pia ambaye alikuwa anatoka Uganda, alijiua just because alikuja akarekodia mvulana wake hiyo kitu huko chini, akamrekodia akamtumia. Kijana akaanza kumuitisha pesa ili afanye nini, ile video asisambaze. Msichana akatoa toa pesa, toa toa pesa, mpaka mwisho akasema kama utakusambaza sambaza hii video, mimi sikutumii. Yani kama utakusambazia video sambaza, mimi pesa sikutumii tena. Msichana maskini alipoona video yake imesambazwa huko Telegram, msichana sasa akajinyonga na akarudishwa nyumbani amekufa. Alikuwa anafanya na Airways ya Dubai. So you can imagine such stories. Yes, tunajua nyinyi ni wapenzi. That's why mimi wanasema sometime tafuta yule mpenzi ama tafuta yule mme ambaye akili zake zimekomaa.
Umefahamu? Tandike bendova, baada ya muda, baada ya siku kurudiana. Umefahamu? Hata sisi tunao mavideo tunatombana, kwani nini?
Usitafute kijana ambaye akili zake ziko hivi huku na huku.
Lakini ushaona tunapost kwa karine, tunaongea, mwisho wa siku unaachana na mwanamke, kama mmekosana, mnaachana in peace, kila mmoja anaangalia 50 zake.
Wajua wazi kabisa huyu unaweza ukazingurika na mapenzi at that time ama at that point ukafanya kituko ambacho wewe mwenyewe labda hukukitarajia, lakini uko umekifanya kwa sababu ya vile ambavyo umenogewa na yale mapenzi.
Umefahamu? Eh, hata Diamond niko naye anatoka na jamaa mwingine, lakini sionyeshi kwamba ati napost na video zake niko nazo.
So in next future baadaye yule kijana kwa sababu akili zake ziko hivi, mkija mkiachana, akona ile kasumba ya kusema acha huyu msichana nimkomeshe.
Lakini sasa jamaa at least angeperform vizuri tungejua yes, baada ya ameperform. Diamond kwa juu na shanga zake za
Sasa unamkomesha msichana ili iweje? There's a certain voice note ambayo nilisikia kwa kijana fulani pia after seeing this video.
bongolala, umefahamu? Alikuwa apige bondova, alafu kuna mguu kupanda kwenye bega, kuna kifo cha mende, kuna kuku kapanda baiskeli, ushanifahamu? Kuna.
Kiukweli yahuzunisha, kiukweli yahuzunisha, na hatuwezi tukaisifia na hatuwezi tukatumia hii voice note kama kioo cha jamii ama kama mfunzo fulani, lakini nataka tuiongelelee, niseme ya kwamba wapo wale ambao wanafanya ujinga na wapo wale ambao wanafanya upumbavu wa kurekodiana, lakini video zao, ama wapo wale ambao wanasambaziana hizi video za uchi, lakini wengi wao ama baadhi yao akili zao zimekomaa in a way that ile video atakaa nayo ataifuta ule wakati mwenyewe ajisikia kuifuta labda, na mwisho wa siku hana ule upumbavu wa kusema ati acha nisambaze hii video kwa sababu huyu tumeachana, ama kwa sababu huyu na huyu tumekosana kwa sababu ya ABCD. Kwa sababu hata baada ya kuisambaza ile video, hata baada ya wale watu kuiona kule nje, wewe ambao umesambaza ama wewe ambao umesababisha ama wewe ambao umerekod, hakuna mshahara wote ambao utapewa kutokana na hicho kitendo ambacho umekifanya cha ulhanisi. Kikweli kabisa mimi nakemea hili jambo na hakuna venye mimi nitasupport hili jambo. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.